Miaka 5 baadaye ni tukio ambalo linazidi kuwanyima usingizi jamaa, marafiki na familia ya Samantha Pendo almaarufu Baby Pendo kufuatia kifo chake baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 huko kaunti ya Kisumu. Wakazi wa kaunti ya Kisumu waliwalaumu maafisa wa polisi ambao walimiminika katika kaunti hiyo kuregesha amani, ila kulingana na wakazi wa kaunti hiyo walisababisha hasara na kuwadhulumu. Na sasa ni afueni kwa familia ya Baby Pendo baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Hajji kuelekeza maafisa 12 kuchukuliwa hatua za kisheria kufuatia kifo cha Baby Pendo. Kupitia taarifa kwenye vyombo vya habari, Hajji ameshikilia kuwa wanachunguza ghasia zilizoshuhudiwa maeneo ya Nyalenda, Nyamasaria, Kondele na Obunga katika kaunti ya Kisumu kufuatia uchaguzi huo. Maafisa 12 sasa wanapaniwa kufikisha mahakamani kujibu mashtaka dhidi yao, haswa yule ambaye alifyatua risasi iliyomuua Baby Pendo. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.